Hello, shalom. Kwa leo ningependa sasa nizungumzie kwa habari za matumizi ya chumvi. Chumvi, salt. Biblia inasema kwamba chumvi ni njema, lakini ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupa nje, ikanyagwa na watu. Sasa sizungumzii Biblia hapa, si kwamba nataka kuhubiri, no, sitaki kuhubiri habari za Biblia sana, lakini kumbuka pia mambo mengine hata kwenye Biblia yamo. Nataka nizungumzie kwa habari za chumvi, matumizi ya chumvi kiafya. Ndio maana nimekwenda kwenye Biblia kwa sababu Biblia pia inataja chumvi. Kuna mahali inasema kwamba kuna wakati inafikia hatua chumvi inakuwa si njema, haifai. Kwa tunapokuwa tunasoma Biblia, si kwamba uisome kwa mtazamo mmoja tu wa kimbinguni kimbinguni, au sio? Biblia ni pana. Waga nawaambia watu kwamba kwenye Biblia kuna physics. Ukisoma vizuri utaiona physics imo imelala mle kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuna chemistry. Ukisoma vizuri kwenye Biblia utaona kuna chemistry mle. Kwenye Biblia kuna biology, kuna historia, kuna geography, history na kadhalika na kadhalika. Itategemea wewe unayesoma Biblia una upeo upi wa kung'amua mambo, au sio? So anyway, nitaka kuzungumzia habari za chumvi, matumizi ya chumvi. Hapo nyuma nilisema kwamba baadhi ya magonjwa wanayowapata wanadamu, yanayotupata sisi wanadamu, si ndio? Mengine ni kutokana na, wazungu wanasema lifestyle, mfumo au mtindo wa maisha. Mitindo ya maisha kwa nyakati hizi tulionayo mingine ni hatarishi sana kwa habari za matumizi ya chumvi. Nitastiki pale, yaani sitaki kwenda nje sana ya point. Nitazungumzia chumvi. Watu natumia chumvi hovyo hovyo. Chumvi unaiona, Biblia inasema ni njema, lakini inafikia hatua inaharibika na inakuwa haifai. Maana yake kuna wakati ambapo chumvi inakuwa haifai. Sasa chumvi inapotumika nyingi katika miili yetu hii, nyingi katika miili yetu hii inakuwa haifai. Na kutokufaa huku ambako Biblia inakusema, sayansi inamaanisha kwamba chumvi sasa inakuwa ni sumu katika miili yetu. Chumvi inakuwa ni sumu, inageuka kuwa kiungo, inakuwa sumu katika miili yetu inapotumiwa kwa kiwango ambacho si sahihi, kikubwa. Kuna watu wanatumia chumvi nyingi sana kwenye vyakula vyao, chumvi nyingi. Anakula chumvi imo, anasema hii bwana haijatosha hii chumvi, hebu letea chumvi nyingine pale upandeni. Wanakuletea chumvi kwenye kisosi alafu na kwenye chakula, si ndio? Okay. Kwenye nyama, kwenye mishikaki, Kwenye chipsi, kwenye mchuzi, kwenye safi sana, safi sana, safi sana. Ni hatari, ni hatari. Chumvi unapoitumia hivyo yenyewe, kila unapotumia inakusanya viwango vya sumu, inakusanyika kuwa sumu katika mwili wako. Iko siku ikilipuka hiyo chumvi hiyo, hutaamini ulichokuwa unakifanya katika maisha yako. Kwa hiyo mtindo wako leo huu ulionao wa kula chumvi nyingi, unaona hakuna shida, chumvi leta tuongezee. Leo hii ndio mtindo wako. Today it's your lifestyle. Ndio mtindo wako leo. Unasema it's okay, unasema ni sawa. Lakini iko siku huo mtindo wako utakugharimu. Yeah. Iko siku huo mtindo wako utakugharimu. Sasa utajiuliza, itanigharimu chumvi hii? Ina madhara gani? Wakati mwingine nitazungumzia madhara yanayotokana na matumizi makubwa.
Ya chumvi. Simaanishi usile chumvi, kula chumvi, lakini tumia kidogo sana. Na kwa wewe ambaye una ugonjwa wa moyo, una ugonjwa wa pressure, unavimba miguu, unavimba usoni, una tatizo la ini, una tatizo la figo, simaanishi usile chumvi. Hata mahospitali hatusemi hivyo sana sana. Unaweza kuweka chumvi kidogo. Nasema restricted salt au salt restriction. Chumvi itumike kwa matumizi madogo, kwa mbali sana. Sawa. Wakati mwingine nitazungumzia madhara yanayotokana na chumvi. Leo nimekuambia tu. Wakati mwingine nitasema sasa madhara ni yapi na yapi na yapi. Lakini pia usio mchoyo. Ujumbe wa namna hii mrushie na mwingine. Unafikiri kumrushia mwingine kuna madhara gani? Mrushie na mwingine pia. Hebu tupeane elimu. Tupeane elimu, mrushie na mwingine. Unaweza kufikiri kwamba kumbe unapomrushia mwingine na mwingine mwingine na mwingine atapokea elimu na atapona kwa sababu ya msaada wako uliofanya kumrushia mwingine. Shirikishe mwingine jumbe hizi. Kuna clip nyingi sana nafundisha. Hebu fuatilia kwenye clip zangu nyingi, nafundisha vitu vingi vingi sana vya kimedical na vya kiroho. Sikwambia kwa mimi ni Ruka. Kumbuka hilo. Elimu ya mbinguni na elimu ya wapi? Ya duniani. Mungu akubariki, Mungu akulinde. Asante, nikutakie majukumu mema ya leo. Amen. Bishop Dr. Kentaguza naongea. Amen.